Nataka nikwambie hivi kwamba inawezekana unamtaka ex wako, unampenda sana ex wako, unamtamani sana ex wako na unahisi oh my God, I cannot live with, oh I mean I cannot live without my ex, siwezi kamwe nikaishi bila ex wangu. Lakini leo nataka nikwambie hivi, hata kama una mawazo hayo, lakini epuka haya mambo, kwa sababu haya mambo akiyajua, aidha kwa kutuma message au kwa kumwambia au kumpigia simu au kufanya jambo lolote na ukaanza kuonyesha hisia hizi kwake, mimi nakupa uhakika bila shaka, yani ataanza kukuchunia, ataanza kukuumiza, ataanza kukudharau, ataanza kuweka mbali, na matokeo yake ataanza kukuona wewe hufai na hauna jipya kwenye maisha yake. Ukianza kusema unamtumia labda ex wako message, oh nakupenda. Unaposema unampenda ex wako, yani unajichochea moto wa kusema wewe ni mhitaji kuliko kawaida na haufai, na mtu ambaye yani wewe ni mhanga, kwa hiyo atazidi kukuhangaisha. Au nimekumisi sana. Unamisi nini? Ex hutakiwi kumisi, ex unatakiwa kumvutia. Kumvutia ex wako sio kumwambia umemisi, ni kufanya mambo ambayo yatamchanganya, yatamtengenezea wivu. Mfano kuvaa vizuri, kupendeza, kutoka na marafiki, kuenjoy maisha, au muda mwingine kuchumbia mtu mwingine, ili kuishi maisha ambayo yanamchanganya akili mwenyewe hata bila kunena neno, kusema neno wala kuzungumza naye. Lakini kitu cha tatu ambacho ukiepuke haraka sana unaposema oh, nakuhitaji tena kwenye maisha yangu, usimwambie ex unamhitaji tena. Unamhitaji wa nini? Ameshaondoka. Unapoonesha uhitaji utakosa kile kitu unachohitaji. Uhitaji au mhitaji ni mtu ambaye ni mdhaifu, ni mnyonge, ni mtu anayetia huruma. Sasa ukiwa unatia huruma, hakuna wanadamu au hakuna kitu chochote kitaingia kwenye mikono ya mtu au jambo linalotia huruma. Watu wengi wanataka waingie kwenye mikono salama, mikono inayojiamini, inayojikubali, inayojithamini na mikono yenye ujasiri. Sasa ukiwa ni mhitaji na unasema oh my God, ninahitaji tena kwenye maisha yangu na kuhitaji tena, oh my God, unajiumiza. Usiseme wala usifanye kitu hicho, wala usitume message, wala usitume ujumbe, wala usimwambie, wala usimtume kwa ndugu yeyote kumwambia bado unamhitaji kwenye maisha yako. Lakini pia usiseme kwamba nina huzuni bila wewe. Unaposema una huzuni, ina maana huwezi ukaishi maisha yako. Lakini hapa duniani umeumbika wewe mwenyewe, utaondoka wewe mwenyewe. Usipoishi wewe ukatimiza ndoto zako, hakuna binadamu yeyote atatokea nchi ya jirani au dunia nyingine aje kutimizia ndoto zako. Usipojipa furaha, hakuna mtu yeyote atatoka sehemu yoyote aje kukupa furaha. Furaha yako ni chanzo cha maisha yako. Furaha yako wewe ndo muhunzi wa hiyo furaha, wewe ndo mpekechaji wa maisha yako, wewe ndo mtengenezaji, wewe ndo mfinyanga wa maisha yako na furaha yako. Ukisubiri ex wako akufurahishe, tegemea kuumia. Ukisubiri ndugu akufurahishe, tegemea kuteseka. Ukisubiri jirani yako au mtu yeyote au rafiki yako au ndugu yako au wazazi wako wakufurahishe, tegemea kuishi maisha bila furaha hapa duniani. Anza kuwa ni chanzo, anza kuwa ni source, anza kufurahi. Watu wanataka ulie, wewe furahi. Watu wanataka uteseke, wewe usikubali. Watu wanataka uangamie, ukose mwelekeo. Yule yule ex anataka uangamie, anataka uteseke, au jambo lolote linalotokea likataka kukuumiza, usikubali. Wewe bado una nguvu, thamani na uwezo wa kufanya jambo lolote hapa duniani na likafanikiwa kutokana na wewe jinsi unavyohitaji. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Naamini leo ukiweza kuimarika, ukafanya jambo bila woga, bila wasiwasi, maisha yako yatapiga hatua, utasahau maumivu na utaanza kuishi na kuenjoy hapa duniani. Dunia imeumbika kwa ajili yako ili uenjoy, sio kuteseka. Mapenzi yatakutesa, achana nayo. Tafuta mtu sahihi na ambaye yuko tayari kukuonesha mapenzi. Love you, be a shining star. Thank you.